Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu, hii ni Online Church. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa mahali hapa, nikukaribishe sana ndugu jamaa yangu katika Kristo. Usisahau kusubscribe, usisahau pia kupitia video za nyuma, kuna kitu utaokota ambacho kitakusaidia katika safari yako ya wokovu. Haleluya. Leo tutaangalia kuhusu uzazi wa mpango, family planning au birth control methods. Haleluya. Kwa katika video hii ya leo tutajifunza neno la Mungu kwa sababu ukishapata neno la Mungu hilo ndilo litakalo kufanya ufanye uamuzi sahihi ambao unaendana na mapenzi ya Mungu. Watu wa Mungu, haleluya. Tupo hapa duniani kuyafanya mapenzi ya Mungu na sio mapenzi yetu. Haleluya. Kwa hiyo mimi nitakufundisha neno la Mungu, nitakufundisha na haya maarifa yanayohusu, yani nitakudadavulia au kukufafanulia kidogo kuhusu hizi njia za uzazi wa mpango, kisha wewe mwenyewe ndio sasa utachukua maamuzi. Aidha uendelee kutumia au uache. Na wewe uliokuwa na mpango, aidha uache au ufanyeje, utajua baada ya hii video. Haleluya. Tunaona pia hii uzazi wa mpango ni nini? Labda mtu anaweza akawa hajui, ni mara yake ya kwanza kusikia, au alikuwa anajua lakini hajui vizuri. Kwa ufupi, uzazi wa mpango ni zile njia ambazo zinatumika na wanafamilia au mwanaume na mwanamke, kwa sababu hadi sasa hivi tunaona watu hawapo kwenye ndoa wanatumia, Lakini si mapenzi ya Mungu watu yani hawajafika kwenye ndoa waanze kutumia vitu vya uzazi wa mpango, yani washiriki tendo la ndoa, Si mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mimi ninaongelea hapa sasa kwa wanandoa, mwanaume na mwanamke huwa wanatumia hizi njia za uzazi wa mpango kwa lengo la kuzuia mimba. Haleluya. Wakisema kwamba mimba zisizotarajiwa. Haleluya. Sasa mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni nini? Tukirudi kwenye Biblia inatuambia, tukiangalia katika Mwanzo, ukiona katika Mwanzo pale sura ya kwanza mstari wa 28, tunaona mapenzi ya Mungu ni kwamba tuzaeni tuongezeke, yani tuongezeke, Enendeni mzaeni mkaongezeke, yani tuongezeke. Ni jambo endelevu, ni jambo lisilokuwa na ukomo, yani tuendelee tuongezeke, tuzaane. Lakini tutazaana vipi? Yeye Mungu aliyetufinyanga kwa mikono yake, yeye ndo anayejua. Kwa sababu hakuna kitu chochote kinachotokea hapa duniani ambapo kinatokea tu kabla Mungu hajakiruhusu, yani hajakiachia kitokee kwa kitu. Huenda ni jaribu, Mungu lazima aliruhusu litokee au alizuie lisikupate wewe. Haleluya. Kwa hiyo hivyo hivyo kwenye mambo ya ujauzito, Huwezi ukapata ujauzito kama Mungu hajaruhusu huo ujauzito upate. Haleluya. Huwezi ukazaa kama Mungu hajaruhusu huyo mtoto azaliwe. Haleluya. Sasa hapo ndipo tunapokoma, yani tunapokosea watu wengi, yani ile imani yetu inakuwa imekufa. Imani yetu inakuwa inakufia hapo. Haleluya. Yaani imani pasipo matendo imekufa. Imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani kwamba kitendo cha wewe kuamini kwamba mimi nitashiriki hili tendo la ndoa, lakini naachia hili tumbo langu, Mwenyezi Mungu yeye ndo atakayeliamulia. Sasa kama nitapata ujauzito basi hayo itakuwa ni mapenzi yake, nitaupokea. Kama sitapata ujauzito basi nayo itakuwa ni mapenzi yake, nitapokea. Hivyo hivyo. Yaani hiyo ndio imani ambayo Mungu anahitaji tuwe nayo sisi, lakini imekuwa ni tofauti sana kwa sisi kwa sasa hivi. Imani zetu wengi tumekufa, tumekuwa ni wale watu ambao tunasema shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka kuhudhuria kanisani, lakini kimatendo tunamtukuza shetani, kimatendo tunamkataa Mungu. Haleluya. Njia zetu si kama njia za Mungu. Yaani njia za Mungu siku zote zipo juu kushinda njia zetu. Sasa watu tumekuwa ni watu wa kutegemea akili zetu. Yaani tunategemea akili zetu, tunapanga kwamba baada ya miezi mitatu ndio nipate mtoto, baada ya mwezi mmoja ndio nipate mtoto. Kumbe hapo ni kukosea. Haleluya. Mungu siku zote anatuanzia mema, hataki tuangamie. Yaani chochote kinachotokea ambacho Mungu amekiruhusu siku zote ni kwa ajili ya faida zetu sisi wenyewe watu wa Mungu. Haleluya. Lakini tumekuwa watu wa kutumia akili zetu, tumekuwa watu wa kutegemea akili zetu. Wewe kitendo tu cha kusema kwamba ngoja nichukue uzazi wa mpango, nichomeke vijiti, nichome sindano, ninywe dawa, ili kwa makusudi kwamba eti nizuie mtoto asije, hapo ni kumzuia Mungu, ni kuzuia kazi ya Mungu, ni kufanya mapenzi yako wewe, kwa sababu yeye Mungu ndiye anayejua. Mungu wetu ni Mungu mwenye hekima sana. Hawezi akaruhusu kitu ambacho wewe kitakuletea madhara.
Anajua kwamba baada ya muda huu mwanangu nitampatia mtoto, atamlea na atakuja na fungu lake, kwa sababu watoto ni baraka. Hakuna mtoto anayekuja bila fungu lake. Haleluya! Wale wenye watoto wananielewa, eh? Wale wenye watoto wananielewa. Kila mtoto anayekuja anakuja na fungu lake, eh? Utakuta mtoto huyu this time amekuja na fungu hili, mlango umefunguka, anakuja mtoto mwingine, mlango fulani unafunguka. Hizo ndio kanuni za Mungu. Haleti mtoto tu ili wewe uteseke, eti uhangaike. Hapana, atafungua na mlango fulani ili uweze wewe kumlea yule mtoto. Haleluya. Ili wewe uweze kufurahia yule mtoto, usije ukasema huyu mtoto mbona amekuja amenifungia mimi naniliu milango yangu ya baraka, ameninyima amani katika ndoa. Hayo si mapenzi ya Mungu. Tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6 inasema hivyo. Sasa haya maarifa yapo pande mbili. Haleluya. Kama sarafu ilivyo head or tail, hivyo hivyo hapa duniani vitu vimekaa pande mbili. Yaani kama kuna faida kuna hasara. Yaani kama kuna maarifa ya kimungu basi maarifa ya shetani yapo. Lakini siku zote tunaona kwamba maarifa ya kimungu lengo lake ni kutupa hekima, kutufanya tuyafanye mapenzi ya Mungu, kutusaidia tuenende katika njia zile ambazo Mungu zinamfurahisha, njia ambazo Mungu atajitwalia utukufu. Hayo ndio maarifa ya Mungu, kutufanya tupate hekima, tupate akili, tupate ufahamu. Hayo ndio lengo la maarifa ya Mungu kwetu sisi. Lakini maarifa ya shetani ni yapi? Maarifa ya shetani siku zote yanakuja ili kuua, kuiba, kusambaratisha, kuharibu. Haleluya. Kubomoa. Yaani hayo ndio maarifa ya shetani. Yaani shetani haleti kitu chochote duniani kwa lengo lingine, bali kwa lengo la kuua, lengo la kuharibu, lengo la kusambaratisha, lengo la kuiba. Haleluya. Tunaona katika Yohana 10:10 inatuambia hivyo. Sasa inabidi tujitafakari, unabidi u think twice, Think twice before doing something. Yaani kwamba unabidi utafakari, ufikirie kwamba kabla ya kufanya kitu, kabla ya kufanya uamuzi, unabidi ukae chini utathmini kwamba hivi hiki kitu kimekuja na maarifa ya nani? Ninapata faida gani? Mungu atajitwalia utukufu au ni shetani atakayejitwalia utukufu? Unabidi uwe mtu wa kujiuliza, sio mtu wa kukurupuka. Lazima upate maarifa haya ambayo yatakusaidia kufanya hayo maamuzi, na maarifa hatuyapati sehemu nyingine bali katika neno la Mungu. Yaani unaposoma Biblia kuna maarifa, kuna maneno, utajaa hekima, utajaa ufahamu, utajaa akili. Unaposoma neno la Mungu yatakusaidia katika kufanya maamuzi sahihi ambayo yataendana na kiroho chako. Haleluya. Shetani siku zote anataka wewe uangamie, ufe, uharibike. Ndio mipango yake. Ataleta nguo kwa lengo wewe ukivaa humo ndani ataweka mapepo ili wewe uangamie kiroho chako. Same goes to his birth control methods. Zimeletwa kwa lengo la kuharibu. Haleluya. Yaani watu tumekuwa ni watu wa kusumbukia kesho. Neno la Mungu linatuambia msisumbukie, msijisumbue kwa ajili ya kesho. Kesho itajisumbukia yenyewe. Yaani kitendo cha wewe kusema kwamba mimi mtoto sasa akija sasa hivi nitamhudumiaje, hali ya maisha imekuwa ngumu, nitamleaje? Wewe ndio unayelea. Yaani sisi ni mavyombo tu tunatumika. Mungu anatumia matumbo yetu, anatumia kwa analeta mtoto, lakini anayekuza ni Mungu. Mahitaji sijui nini, Mungu ndo anayeleta, sio wewe. Kusema sijui ugumu wa maisha, yani hizo ni akili zako mwanadamu. Haleluya. Ni akili zako wewe mama, ni akili zako wewe baba, kusema kwamba oh, hali ya maisha imekuwa ngumu, huyu mtoto tutamlea vipi? Hizo ni akili zako, hizo ni njia zako. Mungu anapokuletea mtoto, anapokupa mtoto, anafungua na mlango ili uweze kumlea huyo mtoto. Sasa wengi tumesahau sana, tunasahau sana matendo makuu ya Mungu, tunasahau. Tunashindwa kujifunza kwa watu wa kale walivyokuwa wanaishi. Unampangia Mungu, yani unampangia Mungu kwamba Mungu, mimi huu mwezi sitaki. Unataka sasa utazaa mtoto, iko kipindi ambacho umekiweka wewe, alafu utapata matatizo makubwa. Huyo mtoto atapata matatizo makubwa kwa sababu the moment unatumia vile vitu, yani unatumia hizo kama ni pills, unatumia kama ni nini? Ni kama ni vipandikizi unatumia unaweka, yani havitakuacha hivi hivi. Kuna vitu vitakuharibu kwa sababu hayo ni maarifa ya shetani ameweka. Kuna vitu vitakuharibu katika mwili wako, hautabaki the same. Haleluya. Hapo hapo utashangaa kuna wengine wanatumia hivi vitu, wanajisababishia makansa, wanajisababishia kansa za saratani za uzazi, wanajisababishia matezi dume, wanajisababishia matatizo ya ini, figo, moyo, kwa sababu ya hizi njia za uzazi wa mpango. Haleluya. Ni kwa sababu Mungu anasema ukiyakataa maarifa na mimi ninakukataa, kwa sababu unapokataa maarifa tayari wewe shetani ameshakuweza. Ili uweze kusurvive Katika hii salvation ground, you have to have knowledge. Unatakiwa uwe na ujuzi, unatakiwa uwe na maarifa, unatakiwa uwe na akili na ufahamu, kwa sababu huyu adui yako ana akili, ana ufahamu, ana mbinu mbalimbali, hayuko stagnant, anabadilika badilika kutokana na mazingira. Sasa kama wewe ukikataa maarifa, yaani tayari umeshakuwa chini ya huyu shetani. Haleluya. Tayari ameshakushinda. Ndio maana Mungu anasema ukiyakataa maarifa na mimi nitakukataa kwa sababu umekataa maarifa. Ukikataa maarifa ni tayari utakuwa chini ya shetani tu. Kwa sababu hutajua anatumia mbinu gani, hutajua wakati huo ametumia mbinu gani, hutajua wakati huo anatumia strategy gani kukuangamiza. Yaani utakuwa control, utakuwa chini ya shetani tayari. Sasa Mungu anatuhitaji sisi tupate maarifa. Na maarifa tunayapata kwanza katika neno la Mungu. Katika kusoma huku Mungu, Roho Mtakatifu anakufunulia yale maarifa, anaongea na wewe, atakuletea maarifa mbalimbali. Utapata kujua kwamba aha, hiki kitu shetani amekitengeneza kwa lengo la 1 2 3, epukana. Sasa watu tumekataa maarifa. Ukiletewa hivi mtu anakuambia Biblia imeandikwa wapi? Sijui vipi na vipi. Yaani ni watu ambao hatutaki kusikia neno la Mungu. Watu tunataka watu wa ishara, watu wa miujiza. Tunataka tu ishara ishara hivi ndio watu ambao kizazi cha sasa hivi, kizazi cha ishara, kizazi ambacho kimepotoka. Yaani mtu unaletewa mtihani na majibu hutaki, unakataa majibu unasema mimi ngoja nifeli. Watu wa Mungu, tubadilike, tubadilike sana. Yaani baada ya kusikiliza hii video ninaamini utafanya uamuzi ambao utakusaidia sana katika safari yako ya kiroho. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Yaani mwivi haji bali kuharibu, kuiba, kuua. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Kwamba kila kitu anachokifanya shetani, kila mbinu anayoibuni shetani, lengo lake lazima liwe na target, yani kuwe na kitu, yani kuwe na dhumuni la hiko kitu kuletwa hapa duniani. Kuwe na lengo, kusudi maalum kwamba kwa ajili gani kinaletwa hiko kitu. Kwa mfano hizi tuseme tuongee, tunaongelea kuhusu uzazi wa mpango. Hivi uzazi wa mpango umeletwa kwa lengo la kuua. Yaani unapotumia condoms, unapotumia ile mipira, wewe tayari ni muuaji. Shetani anajua vizuri neno la Mungu, anaijua Biblia vizuri. Sasa lengo lake yeye ni kumfanya mwanadamu amwasi Mungu, aende kinyume na maagizo ya Mungu, aende kinyume na amri za Mungu. Neno la Mungu katika amri zinasema kwamba usiue. Lakini shetani ameleta hizi mbinu za uzazi wa mpango ili watu wawe wauaji. Unapotumia zile condom, yani zile shawa zinapokuwa mule, wale ni watoto, haleluya, ni watoto wale, unaenda kuwatupa chooni, wewe ni muuaji. Sasa jiulize mara ngapi umeshafanya uuaji kupitia hizi condoms. Unapomwaga nje, tunaona ile story katika Mwanzo 38, Onani yeye ndo alifanya hiki kitendo na Mungu, unaona jinsi gani Mungu alivyokasirishwa na jinsi gani alivyomshughulikia. Haleluya. Hairuhusiwi hata hii. Sasa kwa kumwaga nje, yani ni kusema, unajua matendo yetu yanaongea. Haleluya. Na ndio maana mtu wa Mungu, kama umeokoka unaishi jamii ambayo hawajaokoka, vitendo vyako vile vinawahubiria wale watu waliokuzunguka. Kwa jinsi unavyovaa vinawahubiria kwamba aha, kumbe mtu aliokoka, mwanamke aliokoka kujistiri anabidi ajistiri hivi. Yaani wewe hata kabla hujafungua mdomo wako tayari umeshawahubiria kwa matendo yako. Haleluya. Na ndio maana we have to be very careful. Tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Hawa wote wanaotuzunguka ni mashahidi wetu ile siku ya mwisho. Kila kitu kitatoa ushahidi pale. Hatutakuwa na excuse. Sasa shetani kaleta hizi mbinu kwa lengo la kuua. When you use that condom, unapotumia, unapodondosha zile mani zako. Jamani, labda niongelee hiki kitu. Wanaume, tambueni kwamba hizo mbegu zenu ni za muhimu sana. Wakuu wa giza wanazitafuta kwenda kutengenezea vitoto vyao kule, vitoto vipepo, mapepo watu. Yaani kama wewe ni sawasawa na mtu anayefanya masturbation, anayefanya masturbation, zile mbegu zake anazozitoa, kuna mapepo wanakuja wanazichukua, wanaenda kutengenezea vitoto vyao kule ulimwengu wa kiroho, huko ulimwengu wa giza. Na ndio tunakuja tunakuta kuna vipepo watu, ni kutokana na zile mbegu zako zinaenda kufanyiwa maagano kule. Haleluya. Sasa ni hatari sana kama hujui, yani hizo mbegu zako ni mbegu takatifu. Ni mbegu takatifu, hutakiwi kuzimwaga mwaga kila sehemu. Sasa unavyo pull out na kumwaga au kuzidondoshea chini, yani ni kama unasema mimi I don't need these kids. Wale ni watoto.
Haleluya, ni watoto. Sasa shetani ameleta hizi mbinu kupunguza watu. Mungu ameshasema kwamba enendeni mkaongezeke, mzane muongezeke, lakini shetani siku zote anapindisha neno la Mungu. Lengo lake yeye, Mungu anataka tuongezeke, yeye anataka tupungue. Sasa tutapunguaje? Kwa kufanya mauaji haya. Mauaji tunayafanyaje? Kwa kutumia hizi njia za uzazi wa mpango. Mtu anaweza akasema sasa mimi ninauaje? Ndugu yangu, hizi njia ni yani, kuna njia hapa, kuna gel. Katika hizi njia za uzazi wa mpango kuna moja ni njia ya gel ya kupakaa. Yaani unachukua hii gel unapaka katika uzazi wa mwanamke, viungo vya siri vile vya mwanamke kule katika sehemu ambayo mnaenda kushiriki hilo tendo la ndoa. Nikiongea hivyo mnanielewa. Sasa yani wewe mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haleluya. Huu mwili umeazimishwa tu, ipo siku utarudi mavumbini. Utatolea hesabu uliutumiaje tumiaje. Kwanza kuna ushuhuda wa mtumishi Esther Masanja unasema kwamba watu watahukumiwa kwa kushindwa kuitunza miili yao vizuri, kushindwa kuitunza hekalu la Mungu, kwa sababu amri kuu ya Mungu ni upendo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Sasa ukimpenda Mungu utashika maagizo yake. Ukimpenda Mungu utashika amri zake. Mungu ameagiza tayari tukaongezeke, tuzae tukaongezeke. Wewe hilo utalishika kama unampenda Mungu. Kama unampenda Mungu utamwamini, kwa sababu kwenye uaminifu ndipo kwenye upendo. Sasa kitendo cha wewe kutomwamini Mungu, yani huna imani na Mungu, humwamini Mungu tena, unaenda kuamini, yani kwamba unaamini kwamba hizi njia za uzazi wa mpango, hizi condoms, hizi sijui vidonge ndivyo vinakusaidia wewe kupanga uzazi mzuri. Kwamba umeshindwa kumwamini Mungu kwamba Mungu yeye ndo amekufinyanga, ndo anayejua njia zako, anakusoma, yani kwenye kiganja chake anakujua tangu tumboni mwa mama yako, anakujua kwamba huyu mtoto wangu anatoka hapa anaelekea hapa. Wakati huu nitampa mtoto, wakati huu nitamwongezea, wakati huu sitampa tena mtoto. Unashindwa kumwamini Mungu wako alokuumba wewe. Unategemea akili zako. Yaani wewe hapo huna upendo na Mungu wako. Na ndio maana Mungu anatushangaza sana kwamba kwa midomo tunasema oh, tunampenda Mungu, shalom, Bwana Yesu asifiwe, lakini matendo yetu yanamtukuza shetani, watu wa Mungu. Haleluya. Matendo yetu yanamtukuza shetani, hayampendi Mungu hata kidogo. Na ndio maana Mungu akasema, neno la Mungu linasema mlango ule ni mwembamba, wengi watatamani kuingia lakini watashindwa. Yaani ile siku unatokea pap, baada ya kifo hukumu. Unatokea pale umeshakufa, sasa hukumu inakukuta hapa. Matendo yako yatafuatana na wewe. Hivi vijiti vyako ulivyoviweka kwenye mwili wako vitafatana na wewe. Sijui ulitumia vidonge vitafatana na wewe, vitadai. Ulitumia sijui kuna viplastiki au vichuma uliweka huko kwenye mji wa uzazi vitafatana na wewe. Hivi vyote vishahidi, vitakuwa vishahidi hivyo siku vitadai roho yako. Kwamba hivi vitu ni vitu vya shetani. Sasa kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Wewe umeshaokoka. Utatumiaje vitu vya shetani na unamtukuza Mungu? Yaani huo ni uongo. Ni uongo. Utahitaji hiyo siku kupita katika ule mlango, itashindikana. Yaani kama una kijiti chako hiyo siku ndio umekufa katika hali una kijiti chako umechomeka hapo. Yaani hiyo siku hakuna kuingia mbinguni. Ni moja kwa moja motoni, kwa sababu kijiti kitaongea hiyo siku. Kichuma kitaongea, vidonge vitaongea, kondomu zitaongea, vitoto vile ulivyovitupa chooni kila siku unavyovimwaga pembeni vitakusanyika, vitakufuata, vitakuita, oh mama, baba, ulitumwaga, vitakudai hiyo siku. Mlango ni mwembamba sana uendao uzimani, watu wa Mungu, tusisahau hilo. Mungu linasema watakao niheshimu nitawaheshimu. Sasa wewe kitendo tu cha kushindwa kukuwa na imani na Mungu kwamba Mungu ana uwezo wa kunipangia mimi uzazi ambao utanifaidia katika maisha yangu yote ya kiroho na ya kimwili, unaenda unatumia hizi uzazi wa mpango, hapo ni kutokumheshimu Mungu. Haleluya. Yaani hizi njia zinaenda kuzuia, yani kwa mfano kuna hii njia ya kufunga mirija. Jamani, tuanze kutafakari njia moja moja. Kuna hii njia ya kufunga mirija ya mwanamke ya uzazi. Yaani kwa kutafakari tu kwa kawaida, Mungu ameumba huu mwili kwamba kaeka kila kitu, kila kiungo kina kazi yake, na vyote vinashirikiana ili huu mwili wako, ili wewe uweze kutembea, ili wewe uweze kuona vizuri, ili uweze kukaa vizuri, ili uweze kula, ili uweze kumtukuza Mungu vizuri. Kaeka kila kiungo ili kishirikiane. Sasa what happens when unaenda kukata kile kimrija? Yani unachukua mrija unakata katikati, unafunga Na uzi, sijui wanafunga na uzi, unatenganisha, yani unakata yale mawasiliano kati ya mrija na mrija, hapa katikati kunakuwa na gap. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Yani ni kama mtu ambaye ana mikono miwili leo hii akatike mkono mmoja, yani huu mkono uliobaki utaelemewa. Haleluya, utaelemewa tu, yani hautakuwa the same. Mwili wako, maisha yako hatakuwa the same kwa sababu ulishazoea mikono miwili, leo hii una mkono mmoja, yani maisha yako yatabadilika kwa kiasi chake. Huu mkono utaelemewa, itakulazimu utrain miguu yako, vitu ambavyo ulikuwa unafanya kwa mkono utumie hata miguu yako, ili uweze tu kufidia ile position ya ule mkono ambao umetoka. Ndivyo hivyo sasa unapoenda kufunga mrija wa uzazi, yani napata ule na kigumizi. Yani Mungu amekuumbia ule mrija wa uzazi ili mwili wako usipatwe na kasoro, Kwa sababu kile kiungo unapokikata tayari umeweka ulema, yani umeweka ulemavu mule katika mirija yako. Kuna vitu ambavyo havitaweza kupita upande wa pili. Ni umeweka, yani umeweka barrier, umezuia hizo mbegu zisipite pale. Sasa hizo mbegu ulizozuia zinaenda wapi? Lazima hizo mbegu zitakaa mahali, na zikishakaa mahali zitasababisha matatizo mengine. Haleluya. Unakata ile mirija unayoikata kwenye mishipa, unaikata mishipa uzazi, kuna vimishipa midogo midogo vya damu mule huwa vinapita, unavikata navyo, damu haitapita the same way kama ilivyokuwa inapita mwanzo. Kuna tatizo la kiafya lingine litakupata. Yaani unafunga, yaani hizi njia ni matatizo juu ya matatizo. Na ndio maana nikasema, neno la Mungu likasema vile vile kwamba shetani anakuja kwa lengo moja tu, kuiba, kuharibu, kuua. Yaani wewe utazuia mtoto, hapo tayari utakuwa umeshaua. Kingine utaenda kujiua wewe mwenyewe taratibu, taratibu unajiua, yatazuka magonjwa, yatazuka matatizo katika mwili wako, mwisho wa siku itakayokupelekea ni mauti tu. Haleluya. Sasa just imagine mishipa ya damu, ile mishipa midogo midogo inayopita katika mrija wa uzazi umeifunga, umeikaza. Au just chukua tu simple example, chukua rubber band, kaza katika mkono wako. Yaani jifunge, jikaze vile ukikusudia kwamba hamna damu itakayopita. Kama hapo hujapata kizunguzungu, hujapata nini. Sasa just imagine inaenda imekatwa kwanza, alafu inaenda inafungwa. Sasa hizo damu, yani kuna hitilafu pale itatokea, lazima hitilafu itatokea. Ile damu iliyokuwa inapitishwa pale kupita katika vile vimirija midogo haitapita tena. Yaani kuna vitu pale utakuwa umezuia katika mwili wako, mtu wa Mungu. Sio hivyo tu, kuna hizi katika viungo vya mwanaume, mirija ile inafanyaje? Inafanyiwa upasuaji, inazuiliwa, yani inafungwa kwa namna ambayo hizi sperms hazitapita. Sasa unafunga, Kikawaida lazima zipite, zizunguke. Yani mwili wa binadamu unasema kuna mzunguko wa damu. Yani lazima mzunguko wa damu, damu inazunguka, inaenda, inazunguka, yani inajirudia, ni kitu ambacho kina flow, continuously, kina flow katika mwili wako, damu inazunguka. Sasa huo mzunguko wa damu hauwezi ukaitwa mzunguko endapo umekatwa, umezuiliwa. Yani kutakuwa kuna blockage, na ndio hapo sasa mauvimbe yanatokea, zile damu zinaenda zina clot, zinaenda zinaganda sehemu zinarundikana, kunatokea blood clotting, madamu, yani madamu yanarundikana, mwisho wa usiku ndo unashangaa mtu anapata matatizo ya uvimbe wa damu, mambo ya uvimbe, sijui uvimbe huko wa vizazi. Yani ni hizi hizi uzazi wa mpango, hizi hizi njia za uzazi wa mpango. Sasa hauoni kwamba hiyo ni matatizo makubwa sana? Hauoni kwamba ni matatizo? Na bado unasema mimi ngoja tu nikatumie. Watu wa Mungu, wakati Mungu anahitaji tuwe na imani tu, yeye atafanya yote. Kama ni mtoto yeye amekusudia atakuletea, na hata kuletea hivi hivi, atakuletea na fungu lake, hutahangaika. Sasa tunaenda kujitia kwenye matatizo ya ajabu, matatizo makubwa kwa kukosa maarifa. Na ndio maana ni muhimu sana wewe mtu wa Mungu kuwa na maarifa, kuwa na ufahamu. Haleluya. Kuna njia zingine ni vidonge, hivi vidonge unakunywa hivi vidonge, Au nyingine nimeona hapa kuna copper IUD. Hii kopa unaweka katika mji wa uzazi, ni kiplastiki hivi kilichoambatana na kichuma, unaweka katika mji wa uzazi. Kazi yake hiyo kopa ni kulilizi kopa, kulilizi hizi na niliu hizi kopa. Sasa hizi kopa kikawaida zikizidi zinasababisha matatizo ya ini, matatizo ya figo. Wangapi wametumia hizi njia za uzazi wa mpango wamedondokea katika matatizo ya ini, sijui figo limefeli, maini yamefeli, ni kwa sababu ya hizi njia za uzazi wa mpango. Sasa unaona, yani shetani ameleta udanganyifu kwamba eti itakusaidia wewe kupanga uzazi, na kati kitendo tu cha wewe kutumia tayari hapo umeshamwasi Mungu.
Tayari wewe huna upendo na Mungu. Tayari wewe ushakuwa muuaji. Ni kuharibu mpango wa Mungu, kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu kabisa. Haleluya. Yaani kopa ikisha kuwa nyingi, sasa wewe umeweka kile kichuma chako katika mji wa uzazi wa mwanamke, inatoa tu kopa. Kazi ya kopa ni kuzuia zile sperm, zisifanye fertilization, zisifike huko, yani zinazuia zile mbegu. Sasa hii kopa inavyozidi kuliliziwa, sijui umeweka kwa miaka 3, umeweka kwa miaka mingapi, wewe mwenyewe unajua na madaktari wako. Yaani umeweka pale, utapata matatizo ya figo, utapata matatizo ya maini, mwisho wa siku ni kufa tu. Unaanza kuomba figo nyingine ubadilishiwe. Wakati si mpango wa Mungu wewe kupata hayo matatizo. Si mpango wa Mungu. Kama nilivyosema, maarifa ya Mungu siku zote ni kukupa wewe hekima, kukupa ufahamu, kukupa akili, ili mwisho wa siku yafanye mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya ibilisi. Haleluya. Sasa watu kuna hii kuchomeka tena vijiti. Yaani hem, just jiulize, hawa wachawi wanaweka mailizi, wanajichomekea mailizi katika mikono yao. Sasa wewe unaochomeka kijiti, una tofauti gani na yule aliyovaa ilizi? Kwa sababu tunaona unapovaa hivi vijiti vitakusababishia ma infection katika hiyo sehemu uliochomeka kijiti, utapata infection, mkono utauma, uzito wa kupita kiasi utaongezeka. Na tunajua matatizo gani yanawapata watu ambao wenye uzito kupita kiasi. Magonjwa ya moyo yatalipuka hapo. Kwanza hiyo period yako itakuwa inavurugika, inavuruga. Hizi uzazi wa mpango zinavuruga hizi period. Leo itatoka damu nyingi, kesho itatoka damu kidogo. Watu wa Mungu, naomba tu nielezee kitu tena kwa undani. Kama nilivyosema, kizazi cha sasa hivi ni kizazi cha kutaka ishara. Na shetani ameshajua hivyo kwa sababu analijua neno la Mungu vizuri. Kwa hiyo hata acha, yani just imagine unaenda mchungaji anakuambia umeshapona. Yaani watu ndio maana wanataka maji na mafuta. Yaani wawe na kile kitu, yani kitu akishike hivi. Kwamba kuna kitu, kuna kiishara. Kwa mfano kama ni kichupa cha mafuta kiwepo pale kwamba aha, nione kabisa ninapakaya mafuta, nione na kuna hapo ndo ninaamini. Lakini hivi kwa neno tu mtu aamini. Na ndio hivyo shetani akaja na hii mbinu kwamba lazima kuwe na kitu, yani kitakachosimama pale kiondoe sintofahamu, kwa sababu ni kizazi kinachopenda ishara. Atakuletea kijiti pale kwamba utaamini kwamba hiki kijiti ndicho kitakachonizuia mimi nisipate ujauzito. Lakini kiuhalisia kile kijiti kimekilimiwa, kimewekewa na mapepo humo ndani, kimewekewa na mapepo, watu wa Mungu. Sasa anayekusababishia kuongezeka upepo ni nani? Kuongezeka uzito ni nani? Ni haya mapepo yanayokuletea magonjwa sijui ya maini ya mafigo, ni hayo mapepo. Kwa sababu kuna magonjwa ya kutunga, magonjwa ya nguvu za giza. Shetani haleti chochote, lazima aambatanishe na mapepo humo ndani. Unatumia, yani unatembea na mapepo yamenuizwa kwamba kila atakayetumia hili atakuwa ni mzinzi tu, atakuwa ni mzinzi. Kila atatumia makondomu atakuwa ni mzinzi. Na ndio maana ndoa nyingi hazidumu. Watu wanatoka nje ya ndoa kwa sababu ya makondomu yameshanuizwa humo kwamba wamewekwa mapepo ya uzinzi. Unatumia unahisi kwamba unajikinga na magonjwa, unajikinga sijui na maukimwi, na kati na maukimwi yenyewe wamealeta wao wenyewe kwa lengo la kupunguza idadi ya watu. Haleluya. Vivyo hivyo ilivyo kwenye corona, yameletwa kwa lengo la kupunguza idadi ya watu. Sasa wewe mtu wa Mungu utatumia hizi condoms ukijua kwamba unajikinga na magonjwa, unajikinga na mimba, kumbe umebeba pepo, pepo limekuja ndani yako, pepo la uzinzi. Utashangaa unatoka nje ya ndoa, hakuna maelewano, kuna mafarakano, uzinzi, umetawala, umetamalaki kwa sababu ya haya mapepo yaliyokuwepo ndani. Unavaa, unaweka kile kijiti, ukiamini kwamba hiki kijiti ndio kumbe eti kitanizuia, kumbe ile ni kama ni ilisi tu umepewa. Mule kwenye kijiti kuna mapepo. Na ndio maana baada ya kutumia hiki kijiti utashangaa uzito unaongezeka. Ujiulize huo uzito unatoka wapi? Yaani watu wa Mungu, ni hivi vitu ni hatari. Asikushauri mtu yoyote kuvitumia. Kwa sababu ile siku utasimama mwenyewe, kila mtu atabeba furushi lake, utatoa hesabu yako wewe mwenyewe, zako wewe mwenyewe. Na ndio maana Mungu anawainua watumishi wake mbalimbali kuelezea hayo mambo kwa undani. Mimi sio wa kwanza kuelezea, kuna watu wameelezea humo in details, wameelezea vifungu kwa undani, wameelezea. Mimi mwenyewe ninakuja tu kuelezea kile kipande kwa sababu sisi ni viungo. Mungu amenifunulia kwa sehemu yake, ndio hiki kitu nakuja kuelezea wewe mtu wa Mungu. Asikushauri sijui mume wangu ameniambia nitumie hivi. Huyo mume wako hutakuwa naye ile siku ya hukumu, utatoa hesabu zako mwenyewe, utabeba furushi lako. Sasa angalia, tathmini, sikiliza kwa makini hii video kisha ufanye uamuzi. Imeandikwa usiue, shetani atataka uue kwa kupitia hizi njia za uzazi wa mpango.
Imeandikwa sijui amri kubwa ni upendo. Shetani atataka umchukie Mungu kupitia hizi njia za uzazi wa mpango. Hutaongea kwa kinywa chako. Yaani ndio maana nasema kinywa chako kinasema yeye nakupenda Mungu, lakini matendo yako yanamtukuza shetani. Haleluya watu wa Mungu. Nitamalizia hili somo, ninaamini mpaka hapo umeshapata mwanga. Jamani, hizi uzazi wa mpango si salama kwa wewe mtu wa Mungu. Huenda ulikuwa hujui, na vile tunajua kwamba tunawaamini watumishi wa Mungu. Huenda ulikutana na mwinjilisti akakwambia kwamba ni sawa kutumia, ukakutana na mchungaji akakwambia ni sawa ni kutumia. Huenda huyo mchungaji naye alikuwa hana maarifa. Ninamwombea sana huyo mchungaji akutane na hii video apate kurekebisha, apate kutengua mafunzo yake kwamba watu wanatakiwa kutumia uzazi wa mpango. Ni wengi sana watashindwa kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa ajili ya hizi njia za uzazi wa mpango. Haleluya. Yaani labda nikupe tu hasara za kutumia hizi njia za uzazi wa mpango. Kwanza, unapotumia hizi uzazi wa mpango, kuna baadhi ya njia zitakusababishia matatizo ya figo na ini, yatakusababishia saratani, yatakuharibia mfumo wako wa hedhi, yani mzunguko wako utakuwa haueleweki kwa sababu ni mapepo yamewekewa humo ndani. Pepo kazi yake ni kutafuta damu, sehemu ya kula. Sasa kama pepo linakaa, itashangaa siku damu, yani unafika period damu iko kidogo, kumbe ni pepo ameshakunywa damu yako. Anafidi kwenye ile damu yako, unashangaa ndio sasa unaingia inatoka damu kidogo. Utashangaa tu unapata matatizo ya moyo kwa sababu uzito unaongezeka. Hivi vijiti waliokwisha kutumia wananielewa mimi, sidanganyi. Hivi vijiti ukitumia uzito unaongezeka. Sasa uzito ukishaongezeka, matatizo ya moyo yanakuja hapo, mapresha hivyo, mashinikizo ya damu, mauvimbe, haya yote ni kupitia hizi njia za uzazi wa mpango. Si nzuri kabisa mtu wa Mungu, si nzuri. Kuna watu wanaumwa vichwa vichwa vichwa, yani kila saa vichwa, wao ni watu wa kushindia panado tu. Ni hizi njia za uzazi wa mpango. Watu wa Mungu, kuna matatizo mengi mengi mengi. Hayo ni baadhi tu nimeyataja. Na kuna wengine wakishafunga vizazi huko wanakuwa matasa kabisa. Ni matasa kabisa. Kwa sababu ni mapepo yanakaa kule, yanaenda kufunga kizazi. Hivi vitu sijui vidonge nini, hizi ni ishara za nje tu, lakini wanaofanya hizi kazi sasa ni mapepo. Hivi vitu vipo kirohoni zaidi. Tatizo lote linalokutokea katika mwili sosi yake ni rohoni. Yaani ukae usisahau iko kitu. Kwa hiyo hizi dawa zitaleta tu ushahidi huku mwilini, lakini huko rohoni ni mapepo ndio wanaotenda kazi. Ni mapepo ndio wanaoharibu hedhi yako, wanakunywa damu yako, wanakuvurugia. Ni mapepo yanakuletea uvimbe, yanaharibu mafigo yako, yanaharibu moyo wako, yanakuletea unene. Ni mapepo hayo yote. Sasa mtu wa Mungu kisha jua hivi, hutaenda kufanya uzazi wa mpango. Hakuna mtu atakaye kushauri. Utabaki na imani tu. Yaani njia ambayo ya kufanya katika kama wanandoa ni kubaki na imani. Muamini Mungu, mkabidhi Mungu njia zako naye atafanya. Mkabidhi Mungu njia zako kwa moyo wako wote naye atafanya, atakutendea. Mimi ni ushuhuda tosha. Siongei hapo, unajua mtu anaweza akasema huyu naye anaongea tu. Mbona yeye mwenyewe hajajaribu? Mimi ni ushuhuda tosha. Kuna kutumia kalenda, kwa sababu unapotumia kalenda unakuwa bado unampangia Mungu. Unasema eti haya, yani wewe kuwa free, jiachie, jiachie mbele za Mungu, Mungu atatenda. Mkabidhi Mungu tumbo lako, mkabidhi Mungu uzazi wako, Mungu atatenda. Kuwa na imani tu kwamba Mungu aliyenifinyanga mimi, aliyeniumba, aliyenileta hapa duniani, ambaye ananijua tangu tumboni mwa mama zangu, yeye ndiye anajua kwamba amenipangia watoto wangapi, anajua ni wakati gani ataniletea mtoto. Hiyo ndio imani unabidi umwamini Mungu. Mwachie wewe, shiriki, usijibane bane, shiriki. Shiriki kwa imani kabisa, bila kumwaga nje, bila kufanya nini. Muamini Mungu. Mimi nakwambia ninafanya hiyo njia sasa hivi na sijapata huo ujauzito. Najua wakati wa Mungu ukifika, kama ametarajia au amepanga mimi nipate ujauzito nitapata, kwa sababu ni tuko hapa kufanya mapenzi ya Mungu. Mungu atahitaji kujitwalia manadhiri katika tumbo lako, watumishi katika tumbo lako, wachungaji. Sasa unavomzuia zuia, yani wewe, mimi nadhani watu wa Mungu mtakuwa mmenielewa hapo. Mungu awabariki sana, muwe na siku njema.